Tumekuja kwenye taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam. Hii inafundisha masomo ya ufundi, inatoa shahada, inatoa diploma. Wanafunzi wanajifunza ufundi wa aina mbalimbali, hasa ufundi ambao una mwelekeo wa uhandisi. Tulishazungumza na kukubaliana kwamba kwa yale mambo ambayo wanaweza wakayabuni wao au teknolojia ambayo wanaweza wakaihamishia kwetu, waangalie uwezekano wa kuibiasharisha, kuicommercialize. Na nilivyokuja mara ya kwanza, kwa kweli bila kujua, nilianza kusema tu kwamba angalieni vipuri vya vitu kama pikipiki ambazo tunanunua nyingi kutoka nje, bajaji na kadhalika. Sasa nilikutana na mwenyekiti wa bodi Dr. Masika, akanialika nije niangalie jitihada ambazo zimeanza hapa za kuzalisha baadhi ya vipuri vinavyotumiwa hasa kwenye bajaji na pikipiki, na bahati nzuri vinatumika hata na baadhi ya magari kama gari la aina ya Kenta kama tulivyoelezwa hapa. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba chuo chetu hiki sasa kwanza kinawafundisha wanafunzi kwa kuzalisha vitu, kwa kuona vile vitu vinavyozalishwa kwa uhakika, lakini pili, inafungua milango ya sisi kufanya uhamisho wa teknolojia. Ili tuweze kusonga mbele kwa teknolojia, lazima tuvute teknolojia kutoka nje, tuijifunze kuitengeneza sisi na kuibiasharisha. We have to do technological transfer and commercialize what we have transferred into our own economy. Ndivyo nchi nyingine zilivyokwenda, ndivyo India ilivyoenda, ndivyo South Korea, ndivyo Japan, kila nchi zinakwenda hivyo. Hatua hii sasa hivi wanachofanya wenzetu, wanachukua maplastiki haya yanayotupwa, chupa za maji na kadhalika, kama mlivyoona mle ndani, wanakuja wanayeyusha, wanatengeneza pellets. Kama mchele mchele hivi. Huu mchele mchele sasa wanaweza wakaukandamiza na kutengeneza vitu kama hivi. Hii hapa inatumika kwenye pikipiki kama tulivyoona hapa, lakini wanasema wanatengeneza paka bushi za magari. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, na mashine hizi wamezibuni wao wenyewe. Hizi mashine zinazotumika tulizoziona wamezibuni wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaangalia wanavyokwenda, kwa sababu waliniambia watamaliza hii kazi mwezi wa 12. Waliniambia wananialika nije mwezi wa 12 kuzindua. Mimi sitopenda nizindue mimi hili jambo, hata kama mtu ataliona ni dogo, ningependa mabosi wangu waje wazindue, kwa sababu ni hatua kubwa sana katika nchi yetu. Lakini nitaomba wajaribu ku automate baadhi ya maeneo na precision ya kucheki ubora kutumia electronic systems ambazo mnaweza mkaziangalia nyewe wenyewe, ili kama baadaye tutamuomba mkuu wetu, bosi wetu, yani mimi ni waziri, bosi aje kuzindua hapa, tuwe tayari tumeshakamilisha. Na vile vile pamoja na kwamba kweli ni kiwanda cha mafunzo na ni muhimu tuwe na kiwanda kama hiki cha mafunzo, lakini naona hii bidhaa hii tayari inaweza kaingia sokoni ikatusaidia kuokoa fedha za kigeni. Huyu bwana Idi ambaye anaendesha Kanta amesema alivyoanza kutumia bushi zinazotoka hapa amegundua zinadumu kwa muda mrefu, alafu ni bei ndogo zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sasa hivi tuanze kufikiria namna kampuni yenu hii, kwa sababu kampuni hiyo ni nje ya chuo chenyewe, ianze kutafuta mahali kuweza kuzalisha vitu hivi. Kwanza kufanya feasibility study haraka sana kujua mahitaji ni makubwa kiasi gani, lakini pili kuangalia commercial viability. Kwa mfano hapa mnapozalisha lazima muangalie mshahara wa watu ni kiasi gani, hata kama wanalipwa na chuo, lakini sema kwamba uzalishaji huu, ule muda unaotumika kuzalisha, akilipwa mshahara na bidhaa hii atalipa kiasi gani, umeme atalipa kiasi gani, kama jengo angekodi angelipa kiasi gani. Hiyo inaweza ikafanyika tu na mtaalamu wote wa uchumi, alafu tuingie sokoni kuanza kuzalisha hii. Hii ni hatua kubwa katika kufanya technological transfer, na kama mnavyojua wizara yetu inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo tunatafuta kila namna kuhakikisha kwamba masuala ambayo yananyanyua teknolojia yetu kwa kweli tunaweza tukayafanya. Na tukienda hivi, baadaye unaweza ukasema sasa tunaweza tukazalisha pikipiki zetu. Tusikimbilie kusema unazalisha pikipiki. Sabasaba kila mwaka utakuta kuna gari liko pale. Unaambiwa kuna Mtanzania akatengeneza gari. Mwaka unaofuata unalikuta gari lile lile. Mwaka mwingine gari lile lile. Mwaka mwingine gari lile lile. Tunachotaka sisi ni kubiasharisha. Ukiona mwaka huu umezalisha hiki, mwakani tukute viko sokoni, tunauza, baadaye vinauzwa Kenya, vinauzwa South Sudan, vinauzwa nchi nyingine zote. Kwa hiyo nawapongeza mwenyekiti, naona mwelekeo ni mzuri sana. Hasa mnawafundisha wanafunzi wetu vizuri kwa vitendo, na sasa mmefungua njia ya kubiasharisha mnachozalisha hapa, na mkuu wa chuo naona kazi yenu ni nzuri sana. Nimekuja kuwapongeza, asanteni sana. Kuna program sasa hivi ya kufundisha walimu, na juzi nilikuwa Uingereza, chuo kinaitwa Northampton, nilikuta wahadhiri wawili wakufunzi kutoka hapa wameenda kusoma pale kwenye Taaluma ya bidhaa za ngozi. Tuna fedha za kusomesha na tutajitahidi kuongeza kusoma. Hivi karibuni tutakuwa na mkutano na China kuhusu maendeleo ya vyuo vya ufundi, tutafanya kwa Zoom. Na mimi nimeamua nitashiriki mimi mwenyewe kwa sababu tunataka kujenga mahusiano na nchi nyingine ili tuendelee kupeleka wakufunzi wetu waende nje wakaone ni nini kinafanyika kule, warudi humu ndani. Kwa hiyo namba moja hiyo, kujenga uwezo wa wakufunzi, kuendelea kuukuza ni kipaumbele chetu. Lakini mnafahamu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza kijengwe chuo cha ufundi. Kwa kinajengwa chuo kikubwa cha ufundi pale Dodoma. Kingine kama hiki, mwezi wa 12 ujenzi unavyokwenda huenda tukawa tumemaliza na tutaweza kuanza kuchukua wanafunzi 1500. Kitakapokamilika awamu ya pili tutachukua wanafunzi 3000. Watakuwa wakifanya kazi kama hii inayofanyika hapa. Na elimu ya ufundi kwa ujumla sasa hivi inapewa mkazo sana, iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo ya polytechnics pamoja na VETA. Kwa sababu tunajua ni maeneo ambayo ni rahisi zaidi mtu kuajiriwa na tunahitaji wale wengi zaidi kuliko watu wenye shahada. Kwa hiyo msukumo huu utaendelea. Lakini kwa kweli hela zipo kwenye project ya East African wa World Bank, kuna hela za kusomesha, na sisi kitu kimoja hatutakuwa na hiana ni kuwa tukiwa na fedha watu wanaenda kusoma nje wakapata utaalamu warudi hapa. Tunaposema technological transfer, tunahitaji watu waende wachungulie ile teknolojia wenzetu kule wailete hapa. Kwa hiyo tungependa tuone watu wetu wako Uturuki, maana Uturuki sasa hivi inakuja juu inakwenda vizuri sana. Tunataka tuone wanaenda China, wanaenda nchi nyingine, India na kadhalika, wanarudi hapa na kuanza sasa safari ya nchi yetu kuzalisha bidhaa nyingi za mashine kama hivi ambazo tumeziona hapa, na sisi tuwe sio watu wa kununua tu mitambo na kadhalika. Lakini yote safari inaanza na vitu kama hivi. Inaanza na vitu kama hivi. Kwa kweli ni hatua kubwa na nafurahi sana. Na mimi ninavyozungumza na mabalozi wa nchi mbalimbali hapa, kikubwa najaribu kuzungumza ili tuanze mahusiano ya kubadilishana wakufunzi. Ningependa nione wakufunzi wa Ujerumani, na nishaongea na balozi wa Ujerumani, waje hapa, waje wafundishe hapa, na wakwetu tuende kwenye vyuo vya Ujerumani waangalie tunavyofundisha ili tusiachwe nyuma. Hatuwezi kuendelea kiteknolojia kwa kufunga milango. Tunaweza tukaomba ikawekwa kodi kufanya kinachoagizwa kutoka nje kiwe kikubwa, lakini tutafanya hivyo tu endapo na sisi tunawekeza kujenga, kuzalisha vitu kama hivi. Mwanzoni vinaweza vikawa bei ya ghali kidogo, lakini baadaye bei itashuka, alafu nchi yetu itaanza kusonga mbele kiteknolojia.